Mheshimiwa Waziri Juma Ali Khatibu amesema kukamilika kwa miradi hiyo ni hatua nyingine muhimu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Qatar kutapunguza kwa kiasi kikubwa adha na msongamano, sio tu kwa gari zinazoingia na kutoka, lakini pia wananchi ambao wengi wao hulitumia zaidi soko Kongwe kupata mahitaji yao, kwa vile soko la Qatar lilikuwa halifikiki kiurahisi kutokana na ubovu wa barabara.
Pia amewataka madereva kutozitumia barabara kama sehemu ya kutilia mafuta katika gari zao, kwani kufanya hivyo kunaondoa umadhubuti wa barabara hizo. Naye naibu katibu mkuu tawala za mikoa, serikali za mitaa na vikosi vya SMZ Shomari Omar Shomari amesema anaamini kwamba kumalizika kwa miradi hiyo kutachochea harakati za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wote.
Sina shaka yoyote kwamba kukamilika kwa matengenezo haya sio tu kutaondosha adha ya kutopitika kwa barabara iliyokuwepo, lakini pia kutachochea harakati za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wote wanaendesha shughuli zao katika mji huu wa Chake Chake.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdallah amewaomba wananchi kuendelea kushikamana, kupendana na kuthamini juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Na niombe sana, niombe sana tuthamini zile juhudi za serikali yetu ambayo inatuletea maendeleo kila sehemu.
Mapinduzi hima hima, hakuna kurudi nyuma, barabara tunajenga na machinjio wanyama. Mapinduzi 64 lazima tuyakumbuke, yalikuwa na lengo mahususi, kabidi yafanyike. Rabbi Mola umlaze pema Bakaru mema.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa kuweka itikadi zao pembeni na kuacha kubaguana kwa dini au rangi, badala yake washirikiane katika kuleta maendeleo na kujenga nchi yao, kwani mjenga nchi ni mwananchi. Nikiripoti ni Khadija Kombo, Z.